Bwana, hii ni Bagamoyo Branch, ni day 2, mara ya pili baada ya kufanyika ya kwanza Jumapili iliyopita.
We know how it goes. All of that applied in Tasuba.
Jumapili pia imefanyika hapa Breakpoint Makumbusho.
Please welcome and come and explore beautiness
Experience tofauti kabisa leo na Jumapili iliyopita.
our country.
Farid Kubanda, CEO, founder, director wa Bagamoyo Branch yuko hapa pia.
And now we would like to switch it up a little bit from dance. We are going to acrobatics.
Nataka share na sisi kwanza experience ya wiki hii hapa na wiki iliyopita, kwa sababu najua kuna vitu vingi sana viko tofauti.
And all of that is going to be performed by one person and one person only,
Heshima yako mkubwa.
Bana, fresh kabisa, mambo vipi?
our brother Faraji.
Niko sawa.
Ndio, niambie.
So please bear with us and sit tight and enjoy the show by one of the best acrobatics you'll ever see from Brother Faraji.
Naona experience leo tofauti kidogo, tofauti sana. Kuna watu wanaimba sana, kuna mtu anakaa stejini masaa na bado anadeliver kitu kile kile ambacho umeanza kukisikia mara ya kwanza. Vitu gani vimezingatiwa kuweka utofauti, aliyekuja wiki hii asiboreke wala asi experience kile kilichofanyika last week?
Thank you.
Kabisa kabisa. Last week tulikuwa tumejikita zaidi katika masuala ya theater na masuala ya contemporary dance na masuala ya traditional dance kwa wingi. Sasa wiki hii tumejikita katika masuala ya live band, live music kwa kuanzia wanafunzi na mpaka tumepata ugeni wa Anet Kushaba ambaye sio mwanafunzi wa Tasuba lakini kajumuika na sisi leo. Yes. Kwa hiyo tuna Anet kashafanya vitu vyake, tuna DJ na anakuja giza likiingia ataanza kuspin vitu vyake. Kumbuka kwamba mambo ya brunch huwa ni kawaida ni kuanzia asubuhi mpaka saa 9 mchana inakuwa ishaisha. Hapa vinakuwa vinaendelea vitu vingine ambavyo ni burudani na vitu kama hivyo. Yes.
Naona watu wanazidi kuongezeka na utofauti unakuwepo. Na tamani nijue pengine watu inabidi wapate message ya kichwani kwao, wawe na imagination ipi wanaposikia kitu kama brunch, maana hata majina haya inawezekana kawa anaogopesha watu, japo naona watu wanazidi kuongezeka, ila sio kwa ukubwa ule ambao mimi natamani uendelee kuwa. Watoe wasiwasi kuhusu brunch.
Kikawaida brunch watu waga wanaingia wengi wa makundi, wanakula, wanaondoka zao. Dhumuni la kuweka hii burudani ni kusababisha wabakie, sijui umeelewa vizuri, lakini wamekuwa wakija watu wengi kuanzia saa 3 asubuhi kwa makundi na makundi, wanakula wanaondoka, wanaingia wanakula, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo so far business ya chakula na vinywaji nzuri, lakini pia tunaangalia namna ambavyo bado tunatafuta namna ya kuendelea kuwaweka watu wabakie na sisi mpaka saa 4 kamili usiku. Ndio hiyo namna ambayo bado naumiza kichwa nafanyaje, lakini so far naona kama tunaendelea vizuri.
Okay, so naona kama unaenda kwa phase. Last week ilikuwa mida ya saa 12, saa 1. This week tunaenda hadi saa 4. Main target ya hii brunch ikikaa vile ambavyo unatamani kuwa, unadhani itakuwa inaenda hadi saa ngapi, na pengine kuna ongezeko la vitu gani, kwa sababu tunaenda kwa phase?
Well, haswa sisi tulikuwa tunataka iwe inaisha saa 4 usiku ambako brunch inaenda mpaka na burudani zake inakuwa inaenda mpaka saa 1 kamili. Baada ya hapo inaingia kitu inaitwa Sunday Chill Out ambayo ni kiji sub activity cha kwenye brunch. Umeelewa vizuri? Ambako ndio tunakuwa na DJ na anakuwa na take over pale. Panapigwa pale, watu wanaruka mangoma na nini ya tofauti. Maisha yanakuwa kwa hivyo. Mwisho saa 4 kamili mtu anarudi kujipanga kwa ajili ya shughuli za Jumatatu bila excuse yoyote kwa boss.
Kabisa.
Yes.
Mapema kabisa, na ni burudani nzuri. Mimi nimekuja pale nimeanza na kunywa chai. Unajua nilikuwa excited pia kuona, nikaulizia kwa kutishia, oh, kuna chai ipo, unataka ipi? Ya maziwa, ya nini? Napenda sana hichi kitu nafanya. Mimi na encourage tu tuendelee kupeana taarifa kwa ukaribu kabisa na watu wako na watu wengine tunavyoweza, ili tuweze kufika pale ambako tunatamani. Natamani nikurudishe same FID Q. Last week tulikuwa na interview pale The Throne.
Sasa huko The Throne huko utakuja na album zako tano kali, wasanii wako watano kali. Hebu subiri, leo niache kwanza. Njoo na menu zangu tano kali. Nitakwambia ya kwanza swala choma. Nitakwambia ya pili nyati roast. Ya tatu nitakwambia mbuzi makange. Ya nne nitakwambia kuku wa kienyeji makange. Alafu tano namalizana na ugali changarawe. Changarawe unajua nini hiyo?
Nielekeze.
Kama nyama ya mbuzi fulani imemixiwa mixiwa na vitu vingi humo ndani. Eh bana, brunch hapa every Sunday, au sio? Bagamoyo brunch, it's happening. Ya tatu inakuja, ya nne itakuwa sio mchezo. Be on the lookout.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.